Nimeleta mwanadada wangu hapa, tunaelekea Mshago aende akapewe mbaraka na wazazi. After last month I did the same to my lovely wedded Chichi. Now I'm going to locate her a blessing from my parent, guys. So bear with me, witness that Mukozi is ready for her at home, guys. Mukulu bling for me. Tengeneza mata kwa ajili ya mwanadada anaitwa Nana.
Masaa ni ya kuapisha Nana.
Masaa ni ya kuapisha Nana.
Nana ambie.
Nilisemaje? Nilisemaje? Kama 2 months ago nilikuja nikameka video. Kwa hizo video zangu unaweza teremka hapo uone. Nikisema Chichi na Mkamba hakuna mahali wanaenda. Nilisema hakuna mahali wanaenda. Hawa wanaachana, hawa wanaenda haraka hata kuliko shoti ya kwanza. Watu wakaanza kusema hapana, they love each other. Foundation tu yenye ilianzia tu kufanya hao relationship ikue ya TikTok. Watu wa TikTok ndio walisimamia hiyo harusi. Nilijua tu hiyo harusi hakuna mahali inaenda. Kwa kitu ya kwanza, shida ya harusi ya kuchangiwa inakuanga una owe hawa watu apology, una owe hawa watu explanation every time you make decision. Hata hii Mkamba, hii harusi unakuja kutuletea ati unaenda kupelekea mama yako, hata hii harusi hakuna mahali inaenda. Believe me. Kwa sababu acha nikwambie, kama relationship yako iko under social media nini, emotions za watu ama advice za watu ndio zinakutawala, hata hii hakuna mahali inaenda. Nilikuja nikaambia watu Mkamba na Chichi hakuna mahali wanaenda. Hawa wanaachana haraka sana. Hawa hata miezi 6 haiwezi, hata wameniprove right before hata 6 months iishe. Ni ngapi? Ni miezi 3 ama ni 4 wameshaachana. Na hata huyu ikiendaenda hivi sasa, hey, hata mama ya Mkamba anachoka sana. Kila baada ya miezi 3 analetewa msichana anabariki. Kila miezi 3 anakuja analetea msichana anabariki. Eh, Mkamba kiai wewe na wewe. Lakini ukisikia relationship haiwork, move to the next. Hata mimi yenye niko nikisikia haiwork na move to the next. Kwa sababu gani? Hakuna time ya kuheal. Hapana. Saa hii tunalia kama ambulance ikuwa kwa jam, inalia bado ikipelekanga mgonjwa hosi, hakuna kungojea, inalia ikiendanga. Kwa hivyo sasa shida ni kumoja. Siku zote ukiweza itoka kwa relationship uingie kwa ingine haraka, kama hujajipea time ya kuheal, utagonga sasa heartbreak mbili moja safi zikuwa zimeshikana. Hiyo yenye ulikuwa umetoka ya kwanza na yenye umetoka sa, cause ujue saa hii hawa watu wawili Mkamba na Chichi wanajaribu kuprove a point. Unajua sasa wana prove aje? Chichi analeta mtu mgeni na huyu Mkamba analeta mtu mgeni. But ukumbuke hawa watu bond yao haijaisha bado. Hawaja heal. Sasa shida inakujianga wewe ukuwe wewe ndio utakuwa part ya kusaidia huyo mtu kuheal. Cause anakuanga matukio na bado anarudia mtu wake. Kwa hivyo hata hii sioni mahali inaenda.